Kiungo mshambuliaji wa Senegali ameruhusiwa kupiga ile penalti, anavuta mguu wa kwanza, mguu wa pili, mguu wa tatu, kajipanga. Moja, mbili, tatu. Selemane Faye, Selemane Faye! Haji Abdalla alifuata, lakini mpira ule ulikuwa na kasi kubwa sana, kidogo tu Haji Abdalla alikuwa ameshafuata ule mpira, lakini mpira wa Selemane Faye ulikuwa na kasi zaidi yake na kwenda kusukumiza kwenye kamba. Senegali wanaandika moja katika penalti ya kwanza, akipiga Selemane Faye. Ni Eric Yusuf, yeye alipiga penalti ya pili katika mechi dhidi ya Misri. Alianza Mbegeledi mara ya kwanza, lakini sasa hivi anaanza yeye na alifunga bao, alifunga penalti Eric Yusuf. Sasa tuone hii moja, Eric Yusuf mbele ya Tanzania ambao wanamwangalia hapa. Eric Yusuf, Eric Yusuf Dongo, sio lazima muuze golikipa, lakini penalti inatakiwa iwe sure penalty. Piga penalti yenye nguvu zaidi, ndio yenye uhakika. Sio lazima upige penalti umuuze golikipa, lakini lazima iwe na ujazo uliokamilika. Fata lakini huwezi kudaka, ndio maana yake. Piga penalti iliyoshiba. Ile golikipa akifuata mwenyewe anasema bora nisingeenda. Haya, ni Emile Sadio, jezi nambari 5, kiungo mkabaji mbele ya Haji Abdalla, golikipa ambaye kumfunga penalti akiwa kufanya kazi kubwa sana. Emile Sadio anavuta pumzi yake ya moto, anajivuta nyuma. Senegal penalti ya pili kwenda kupiga hii, tazama hiyo mbele Haji Abdalla kama anacheza Sadio mali kwenye kamba. Senegali wanaandika mbili katika mkwaju wao wa pili huu. Alikwenda upande tofauti na mpira ulipokwenda. Good penalty nzuri sana kwa Emile Sadio. Mbegeledi aliyepiga penalti ya kwanza dhidi ya Misri nusu fainali alikosa, lakini sio kosa, anayo nafasi kubwa ya kusahihisha na kuweka sawa Tanzania katika hii penalti yake muhimu sana. Razaki Mbegeledi, mabao mawili kwenye CAF AFCON msimu huu. Razaki Mbegeledi, penalti ya kinifu, penalti sahihi kabisa, nzuri sana, sweet penalty, penalti tamu kabisa. Tazama ile penalti nzuri kweli kweli, mkuki kipita chini kwa chini, kimo cha nyoka anayetafuta faranga wako wapi? Bao zuri sana kwa mkojo wa penalti kwa Razaki Mbegeledi. Kama vile wameambiana hivi kwamba ukifika usilembelembe, kaza mguu, nyoosha kweli kweli. Akifuata amefuata, lakini haupati. Haji Abdalla pengine huenda akawa anaomba kwamba aokoe penalti moja tu ama mbili. Ni Dio alimfunga Haji Abdalla katika kipindi. Dio Ibrahim, Dio kwenye kamba, anambia amkeni, amkeni, amkeni. Tabasamu nzuri sana kwa mashabiki wa Senegal, lakini pia sio tabu. Piga penalti ambayo alikwenda juu sana, licha kwamba alikwenda upande ule ule Haji Abdalla. Ninatamani hata kuona jezi nambari 14 ni Idrisa Kilendemo alipiga penalti ya tatu dhidi ya Misri na alifunga. Idrisa Kilendemo anapiga tena penalti ya tatu, huenda ndio amepewa nafasi ya kupiga penalti ya tatu, na yeye pia ni beki nambari 3. Idrisa anatumia mguu wa kushoto. Idrisa Kilendemo, Idrisa Kilendemo anakosa mkwaju wa penalti.
Idrisa Kilendemo anapaisha ule mpira, sauti hawezi kumsaidia mpira kushuka kwenye kamba, kushangaa kuwezi kumsaidia mpira kwenda kwenye kamba. Sheikh Dior wa Senegal ndiye ambaye sasa anaweza kwenda kumfanya binti huyo ashangilie kushangilia, aendelee kushangilia ama astaajabu. Haji Abdalla atafanya nini katika huo mkwaju wa penati wa Sheikh Dior, mlinzi wa kati Sheikh simple and clear. Penati ya 4 kwenye kamba kwa Senegali. Haji Abdalla ameuzwa. Penati good kabisa ile. Penati elekezi. Akiambia ongezeni sauti siwasikii. Sasa hii ni penati muhimu sana kwa Tanzania, maana kama akikosa shughuli imekuwa ikiishia hapa. Anakwenda kupiga ni mlinzi wakati Hussein Ali Mbegu, baada ya kazi kubwa katika eneo la ulinzi, yuko mbele yake ni golikipa Asane Sarr. Asane Ali Mbegu anakosa penati. Asane Sarr wa Senegali, golikipa nahodha anayemaliza shughuli mapema, lakini kama vile kuna jambo Senegalese Balo Salo macho yametoka, Kasim Macho yametoka, bado scoreboard iko pale kwa maana ya mkwaju wa penati ni 4-2. Senegal kutokea ukanda wa Afrika Magharibi. Game imalizika hapa kwa mikwaju ya penati. Senegali wanakuwa ni mabingwa kwa mara ya pili hii wakiifunga Tanzania kwa mikwaju ya penati 4-2. Tanzania ambao wamefika hapa wameduazwa, lakini sio kosa, sio jambo la kushangaza. Kazi aliifanya kubwa sana wa Tanzania kufika hadi hapa Serengeti Boys na kufika hatua ya kushiriki kombe la dunia chini ya umri wa miaka 17 ni jambo la kujivunia mno. Watanzania ni kujipiga kifuani na kujipongeza kwa kazi ambayo wameionyesha. Pengine kufika hapa ilikuwa ni kama ndoto, lakini imefika. Ni jambo la kujivunia mno. Moyo ambao una shukurani ndio ambao huwa una amani muda wote. Ni heri kushukuru kenda kuliko kumi nenda rudi. Wakati mwingine mtafika na kuchukua ubingwa. Watanzania wanajipongeza kumaliza nafasi ya pili. Sio mbaya, ni nzuri pia. Lakini Senegal ndio ambao wanakuwa ni mabingwa wa AFCON Under 17 2026 mbele ya Tanzania Serengeti Boys. Senegali mabingwa kwa mara ya pili. Senegali 1 Tanzania 1. Kwa penalti ni Senegali 4 Tanzania ni 2. Kwa muda wote ulikuwa nami Leonard Musikula, mwambo wa juu. Nikutakie wakati.